Habari za muda huu, mimi ni professional reflexologist Elias Mugabo. Niko na mwenzangu mtaalamu wa reflexology anaitwa Akalo Musa. Niseme kwamba sisi ni wataalamu wa reflexology kutoka kituo cha Goodlife Reflexology Center. Niseme kituo cha Goodlife Reflexology Center ni tiba ya kisayansi inayotolewa kupitia mishipa ya viungo inayoishia miguuni au viganja vya mikono kwenye maeneo maalum kwa kuwezesha mwili au viungo vya mwili kwa kujirudisha kwenye hali yake ya kawaida. Ujue kwamba sisi kama wataalamu wa tiba ya reflexology hatutumie madawa ya aina yoyote, iwe dawa za kizungu, iwe dawa za mitishamba, kwa kutoa matibabu au kwa kuwezesha mwili kujirudisha kwenye hali yake ya kawaida. Niseme kwamba reflexology hiyo tunayotoa sisi ni wataalamu waliosomea, au niseme kwamba ni taaluma ili uweze kutoa matibabu hayo. Lakini kwa muda huu kutokana na upungufu wa wataalamu, tuko ndani ya mikoa miwili, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Mwanza. Lakini Mungu akipenda, sisi tunatarajia kuwa ndani ya mikoa yote kutokana na matibabu tunayotoa. Sasa kwa urefu, mwenzangu Akalo Musa atafafanua hii tiba ya reflexology inaweza namna gani kwa kuwezesha mwili kujirudisha kwenye hali yake ya kawaida kutokana na tatizo lolote kwa mgonjwa yoyote, ili mwili wake uweze kujirudisha kwenye hali yake ya kawaida.
Reflexology, fahamu tiba kupitia mishipa fahamu iliyopo kwenye nyayo za mguu inayowezesha mwili kujirudisha katika hali yake ya kawaida bila kutumia madawa, iwe madawa ya mitishamba au madawa ya kizungu.
Reflexology ni sayansi ya tiba kupitia mishipa ya fahamu iliyoishia kwenye nyayo za miguu na viganja vya mikono. Na kwa nini tunasema mishipa ya fahamu iliyoishia kwenye nyayo za miguu na viganja vya mikono? Kwa sababu viungo vya binadamu, kila kiungo cha binadamu kina mshipa wa fahamu. Hii mishipa ya fahamu ya viungo vya binadamu ndio inawezesha kiungo fulani kuwasiliana na kiungo kingine. Kwa hiyo hivi viungo vinawasiliana vyenyewe kwa vyenyewe na vinaweza kufanya shughuli zake huku ndani ya miili yetu kupitia hii mishipa ya fahamu. Sasa hii mishipa ya fahamu katika kupitapita kwenye mwili wa binadamu imekwenda kuishia maeneo ya mwisho ya miili yetu, na maeneo ya mwisho ya miili yetu ni kwenye nyayo zetu, viganja vya mikono na kichwani, ndio maeneo ya mwisho ya miili yetu. Na ndio maana tunasema mishipa ya fahamu ya viungo hivi imeishia kwenye nyayo za miguu, viganja vya mikono na kichwani. Na hii tiba ya reflexology inakwenda moja kwa moja kushtua hii mishipa ya fahamu iliyoishia kwenye viganja vya mikono na kwenye nyayo za miguu ili kusisimua viungo na mwili kwa ujumla kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa nini au kinamna gani tunavyotoa matibabu? Ni kwa kushtua mishipa ya fahamu. Na hii mishipa ya fahamu tunaishtuaje? Ni kwa kuchua unyayo au kwa kureflex unyayo. Neno sahihi la reflex kwa Kiswahili naweza likanipa shida kidogo, lakini tuna reflex unyayo au tunachua unyayo hususan kwenye maeneo maalum kama tunavyoelekezwa kwenye chati yetu hapa. Namna tunavyochua unyayo, ile process ya uchuaji, kuna joto linalotengenezwa kupitia mchakato wa kuchua unyayo. Sasa lile joto linalotengenezwa kupitia kuchua nyayo, lile joto linalotengenezwa kupitia kuchua nyayo hususan kwenye maeneo maalum, lile joto au ile pressure ndio inayosafiri kupitia ile mishipa ya fahamu kwenda kwenye viungo au kwenye mwili ili kuvisisimua viungo na mwili kwa ujumla. Kama vilikuwa haviko katika hali ya kawaida au vimeathiriwa na shughuli za kibinadamu na vyakula au mazingira au sababu mbalimbali, basi hivyo viungo viweze kusisimuka na kukumbuka majukumu yake na kurudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu kila kiungo kinatambua majukumu yake, na kama hakiko vizuri na kama mtu anaumwa, ina maana kiungo kina hitilafu. Kwa hiyo tunashtua hii mishipa ya fahamu Kupitia nyayo, kupitia huko kuchua, na hiyo pressure ambayo inatengenezwa kupitia uchuaji wa nyayo ndio inayosafiri kwenda kwenye eneo husika na kuweza kusisimua hayo maeneo na kuweza kuyafanya yaweze kukumbuka majukumu yake na kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini kwa wale watu ambao wana maybe wamekosa miguu kutokana na changamoto mbalimbali, tunaweza kutumia viganja vya mikono, na kwa watu ambao viganja vya mikono hawana, kichwani pia tunaweza kufanya reflexology kupitia kichwa. Tiba hii ya reflexology kwa kweli sio ya leo, ni ya muda nyuma, zamani sana, ilikuwa inafanyika miaka mingi sana kabla ya Kristo. Hii tiba ilikuwepo, na kiugunduzi tu iligunduliwa, si kwamba ilianza, iligunduliwa mwaka 1897 pale nchi ya Egypt. Hii tiba iligunduliwa kwamba kulikuwa kuna kitu kama hiki. Namna watu walivyokuwa wanatembelea yale majumba ya kale pale nchi ya Egypt, kuna jumba moja waliweza kufanikiwa kupita, na katika hilo jumba walilopita, katika kuta za hilo jumba kulikuwa kuna michoro ya watu wanagusana nyayo na viganja vya mikono. Sasa katika watu wakauliza hii michoro ilikuwa ikimaanisha nini? Na watu walikuwa wasimamizi wa yale majumba ya kale kusema hii michoro ilikuwa inamaanisha matibabu, kwa sababu aliyekuwa anakaa hapa alikuwa ni mtabibu, mtu wa kutoa tiba kwa jamii yake, na alikuwa anaitwa Ankimao. Kwa hiyo hii michoro moja kwa moja inaonyesha namna gani huyu bwana Akim Mahor alivyokuwa anakitoa tiba kwa watu wake. Basi wenzetu ambao watafiti zaidi wakachukua ile ripoti iliyotolewa na wasimamizi na kuipeleka zaidi kwenye maabara kwa ajili ya kufanya research zaidi na utafiti zaidi. Kuna mtu anaitwa William Fitzgerald, huyo alikuwa ni Marekani na alikuwa mkuu wa idara wa magonjwa ya pua, koo na masikio, hospitali ya St. Francis, Marekani. Huyu katika uchunguzi wake yeye akaja kugawa mwili katika maeneo 10. Namna jinsi alivyoisoma historia ya reflexology na namna jinsi alivyogundua pale Egypt, baada ya kufanya utafiti mwingi akaja kugawa mwili katika maeneo 10, wanaita 10 zones. Na hayo maeneo akaendelea kusema kwamba hayo maeneo yameungana mwili mzima kuanzia kwenye viganja vya mikono, mikononi mpaka kichwani. Na akaendelea kusema kwamba eneo fulani la mwili chini kwenye nyayo au kwenye viganja vya mikono au kichwani, ukilipatia pressure eneo hilo linaweza kuathiri au kuleta matokeo fulani eneo jingine la mwili. Kwa hiyo ukiweka pressure fulani kwenye nyayo za miguu unaweza kuathiri au kuleta matokeo fulani maeneo mengine ya mwili, kwa sababu mwili upo connected. Katika kuchunguza chunguza na kuendelea kufanya tafiti nyingi, akasema hayo maeneo 10 aliyoyatenga, kila eneo pia linapita maeneo ya viungo mbalimbali vya mwili. Kwa hiyo katika maeneo yake 10 yapo connected na viungo vingine mbalimbali ndani ya mwili. Ndani ya kwenye mwaka 1915 kuna huyu mtu alikuwa anafanya kazi na huyu Dr. William Fitzgerald, alikuwa anaitwa Edwin Boas. Huyu Edwin Boas walikaa na William Fitzgerald na kutaka kuifanya hii tiba aloigundua William Fitzgerald kutokana na history za Egypt, ambayo tiba yake alikuwa anaita 10 zones. Hii tiba walitaka kuipeleka kwa jamii, jamii ifahamu hii tiba ni nini na inawezaje kuwasaidia. Ndani ya mwaka huo 1915 wakakaa chini na wakaandika makala iliyokuwa inasema to remove your toothache squeeze your toe. Yani kwa Kiswahili naweza kusema labda kuondoa maumivu ya meno yako, minya kidole chako. Yani alikuwa anamaanisha ukiminya au ukiweka pressure fulani kwenye eneo fulani la kidole kwenye mwili wako unaweza kuondoa maumivu kwenye meno yako au maeneo mengine ya mwili. Ndani ya mwaka 1915 pia wakatengeneza kitabu cha tiba walioigundua, kilikuwa kinaitwa Zone Therapy. Wakajaribu kusambaza kile kitabu kwa baadhi ya watu, hususan wataalamu wa tiba ya afya, medical doctors na wataalamu wengine, lakini wengi wao hawakuwa interested Na hii tiba. Kwa hiyo walisoma, wengine wakaja na comments kwamba inaweza kusaidia, lakini itachukua muda sana katika kumpa mtu matibabu, lakini wengine wakaona haiwezi kuwa na maslahi, wakaachana nayo. Lakini kuna mtu alikuwa anaitwa Joseph Riley. Huyu alikuwa ni dokta na alikuwa na chuo chake kinaitwa chuo cha chiropractic, na alikuwa na mke wake anaitwa Elizabeth Riley. Hawa ni watu ambao walikuja kuvutiwa na kitabu kilichotengenezwa na huyu Edwin Boas na William Fitzgerald. Akachukua kile kitabu akapeleka chuoni kwake kwa ajili ya kukifanyia utafiti zaidi na kukifanyia practical zaidi, kuona namna gani hii tiba iliyoandikwa kwenye kitabu cha Zone Therapy inaweza kuleta matokeo kwa jamii. Baada ya Mr. and Mrs. Riley kufanya tafiti nyingi ndani ya chuo chao cha chiropractic, wakagundua hii tiba inaweza kusaidia watu na inaweza kuponya. Ndani ya hicho chuo kulikuwa kuna mwanamama anaitwa Eunice Ingham. Huyu alikuwa ni nesi na alikuwa ni physiotherapist ndani ya hicho chuo. Naye alivutiwa sana na matibabu ya zone therapy ilikuwa yakifanywa na Mr. and Mrs. Riley kwenye chuo chao cha chiropractic. Huyu Eunice Ingham ndani ya mwaka 1930, baada ya kuvutiwa sana na hii tiba ya zone therapy, akaamua kuondoka kufanya kazi chini ya Mr. and Mrs. Riley, akaenda kufanya kazi zake yeye mwenyewe. Muda ule alioupata kwenda kufanya kazi zake yeye mwenyewe, akatumia muda huo kufanya tafiti mbalimbali na kuchunguza zaidi tiba hii ya zone therapy. Ndipo alipopata matokeo mengi zaidi mazuri, kwa sababu alifanya kazi ya utafiti na madaktari, professional doctors na wataalamu mbalimbali wa matibabu ya mwili wa binadamu. Baada ya kuona hii tiba inaweza kusaidia watu, huyu mama ndiye aliyeleta hiki kitu kinachoitwa foot reflexology. Na alileta foot reflexology kwa sababu baada ya tafiti nyingi kufanyika ikagundua unyayo ndio unaweza kuleta matokeo mazuri zaidi kwa mgonjwa au kwa mtu fulani katika afya yake kama atapatiwa tiba hiyo ya reflexology. Baada ya kuona unyayo ndio unaweza kuleta matokeo zaidi, akaleta hii kitu kinaitwa foot reflexology. Kwa hiyo reflexology imeanzia kwa huyu mama anaitwa Eunice Ingham. Eunice Ingham baada ya kuona hii tiba ni nzuri na baada ya kuleta hii foot reflexology, akakaa na wataalamu wengine kutengeneza hiki kitu kinaitwa foot chart. Hii foot chart haijaja tu kinamna namna. Hii watu walikaa chini na wakadesign hii, alikaa na professional doctors, wataalamu mbalimbali, na wakaweza kusaidiana kutengeneza kitu kama hiki ili kuweza kuwasaidia wataalamu wengine wa reflexology namna ya kufanya tiba hii ya reflexology. Huyu mwanamama alikuwa na binamu yake anaitwa Dwight Byers. Yeye na binamu yake wakaanza kazi ya kufundisha hii. Baada ya kuona hii tiba inaweza kuleta matokeo mazuri kwa watu na kuwaponya, wakaanza kuwafundisha watu wengi kupitia makongamano na semina mbalimbali. Lakini pia sehemu moja ambayo huyu mama na binamu yake walikuwa wanafanya hayo mafunzo ni katika kituo cha afya cha daktari mmoja alikuwa anaitwa Charles Epstein. Huyu alikuwa ni daktari wa jinsia, mtaalamu wa jinsia ya viumbe mbalimbali ikiwemo binadamu, lakini pia alikuwa ni mtafiti, ni researcher. Sasa alikuwa na kituo chake cha afya na Eunice Ingham alitumia kituo cha afya cha huyu Charles Epstein kufanya tiba hii ya reflexology na kufundisha watu mbalimbali. Baadaye huyu Charles Epstein ambaye alikuwa ni mtafiti na mtaalamu wa jinsia alikuja na ripoti. Baada ya tiba nyingi kufanyika kwenye kituo chake, aliandika ripoti ambayo ilionyesha matokeo mazuri ya tiba ya reflexology kwa jamii, na akasema na akashauri watu wapate hii tiba ya reflexology kwa sababu inaweza kuponya na inaweza kusaidia watu mbalimbali. Ndani ya mwaka 1966 kuna mwanamama alikuwa anaitwa Doreen Bailin. Huyu alikuwa anafanya kazi pia na Eunice Ingham. Huyu ndio mwanamama aliyepeleka reflexology Uingereza, akaenda kuanzisha chuo chake kinaitwa Bailin School. Lakini baada ya hapo huyu Eunice Ingham na binamu yake ambaye alikuwa anaitwa Dwight Byers walianzisha chuo chao ambacho kilikuwa kinaitwa International Institute of Reflexology na kina makao makuu yake Uingereza kwa sasa. Huyu Eunice Ingham Mwanamama founder wa hii foot reflexology alifariki mwaka 1974, na baada ya kufariki hii kazi yake ilirithiwa na binamu yake alikuwa ambaye anaitwa Edward Byers, na huyu binamu yake kiukweli bado yupo hai, na kwa leo hivi tunavyozungumza yeye ni rais wa chuo cha kimataifa cha reflexology kule Uingereza.
Reflexology, fahamu tiba kupitia mishipa fahamu iliyopo kwenye nyayo za mguu inayowezesha mwili kujirudisha katika hali yake ya kawaida bila kutumia madawa, iwe madawa ya mitishamba au madawa ya kizungu.
Nachoweza kusema reflexology, sio kila gonjwa linaweza likatibiwa na reflexology, sio kila gonjwa linaweza likatibiwa na reflexology. Lakini nachoweza kusema reflexology inatambua mifumo mbalimbali ya mwili. Mwili wa binadamu unafanya kazi na mifumo mbalimbali, haupo tu kinamna namna. Kuna mifumo inafanya kazi na mwili, na reflexology inatambua mifumo hii yote. Kuna mfumo wa mifupa, kuna mfumo wa usagaji wa chakula, kuna mfumo wa misuli, kuna mfumo wa fahamu, kuna mfumo wa mzunguko wa damu, kuna ngozi, kuna mfumo wa kinga ya mwili, kuna mfumo wa uzazi, kuna mfumo wa homoni kwenye mwili, kuna macho, kuna masikio. Kwa hiyo hii ni mifumo mbalimbali ambayo ipo kwenye mwili wa binadamu, na tiba ya reflexology inatambua mifumo hii yote. Na kwa nini nasema inatambua? Kwa sababu kila mfumo wa binadamu unafanya kazi na kiungo fulani. Na hivi viungo kama tulivyosema mara ya kwanza, kila kiungo kina mishipa yake ya fahamu, na mishipa ya fahamu ndio inawezesha hivi viungo kufanya kazi vyenyewe na kutegemeana na kuwasiliana pia. Kwa hiyo hii mifumo inafanya kazi na viungo hivyo, na hivi viungo vina mishipa yake ya fahamu, na mishipa yake ya fahamu imeishia kwenye nyayo za miguu, viganja vya mikono na kichwani kama tulivyoelezea. Na ndio maana nasema reflexology inatambua mifumo hiyo yote. Kwa mfano maradhi au matatizo ya uti wa mgongo. Matatizo ya uti wa mgongo yako ya aina mbalimbali. Kuna wengine wanaopata maumivu tu, lakini migongo yao iko vizuri, lakini wanapata maumivu tu. Lakini kuna wengine labda maybe pingili zimepishana, lakini kuna wengine labda pingili zao zinaweza kuwa na nyufa kidogo. Wengine wana matatizo ya maungio ya pingili na pingili, diski wanaita. Sasa reflexology pia inatambua matatizo ya watu kama hawa. Japo sio kila tatizo la uti wa mgongo reflexology inaweza kufanya kutibu, sio kweli. Lakini kuna baadhi ya matatizo ambayo tunaweza kuyasaidia. Kwa mfano, mtu anakuja ametoka hospitals, amepima vizuri, akaambiwa bwana una changamoto, pingili zako zimepishana. Ni matatizo, hii ni moja kati ya matatizo ya uti wa mgongo. Sasa pingili zilizopishana ndio sehemu ambayo watu wanajiuliza sana, tiba hii ya reflexology inawezaje kusaidia watu wenye matatizo ya pingili kupishana? Sasa tunasema hivi, pingili ni mifupa. Na kitu ambacho kina chenye kazi ya kuweka mifupa katika sehemu yake ni misuli. Kuna mfumo wa misuli kwenye miili yetu na mfumo wa mifupa kwenye miili yetu. Sasa hii mifupa inakaa sehemu yake kwa sababu misuli ndiyo yenye uwezo wa niseme kuhold. Sasa mifupa ikitoka katika sehemu yake, whether inaweza kusababishwa na sababu mbalimbali, shughuli za kibinadamu, labda ajali mbili tatu, na vitu kama hivyo. Lakini mifupa ikitoka sehemu yake, ina maana misuli imeshindwa kufanya kazi ya kuhold hiyo mifupa katika sehemu yake. Na pingili ni mifupa. Sasa pingili zinapopishana, ina maana pingili imetoka katika sehemu yake. Ndio maana ya kupishana. Ikipishana ina maana imetoka katika sehemu yake imekwenda kwenye sehemu nyingine. Sasa sababu kilichosababisha hizi pingili zipishane, misuli ndiyo yenye jukumu la kuiweka pingili kama mifupa, maana pingili ni mifupa. Kwa hiyo misuli ndiyo yenye kazi ya kuweka pingili katika sehemu yake. Pingili zikipishana zimetoka katika sehemu yake. Kwa hiyo ili zirudi kwenye sehemu yake, lazima uende kuremind au uende kukumbusha kitu chenye jukumu la kurudisha pingili katika sehemu yake. Na kitu chenye jukumu la kurudisha pingili katika sehemu yake ni misuli. Kwa hiyo mwenye changamoto ya mtu mwenye changamoto ya pingili kupishana, sisi tunadili na mfumo wake wa mifupa, Kwa sababu pingili ni mifupa, lakini pia tuna deal na mfumo wake wa misuli, kwa sababu kinachosababisha pingili kama mifupa kukaa sehemu yake ni misuli, ndio ina hold pingili. Lakini pia matatizo mengine mbalimbali ambayo yanaweza kusababisha misuli isiwe katika hali yake ya kawaida. Mtu mwenye changamoto za hormones, au kama utapata kidogo mambo ya hormone imbalance, unaweza kusababisha misuli ikawa haiko katika hali yake ya kawaida. Misuli isipokuwa katika hali yake ya kawaida inaweza kusababisha mifupa kuondoka sehemu yake kwenda sehemu nyingine, ndio hiyo pingili kupishana. Kwa hiyo mwenye changamoto hiyo kudeal na mfumo wa mifupa, lakini pia kudeal na mfumo wa misuli, lakini pia kudeal na mfumo wa homoni na maeneo mengine. Niongee kiufupi kwa sababu hatufanyi matibabu, ni kuelimishana. Tunaweza kumsaidia huyu mtu aondokane na tatizo hilo na pingili kurudi katika sehemu yake ya kawaida. Lakini kuna wengine pingili zao ziko vizuri, lakini wanapata maumivu. Mtu anaweza kwenda hospitali akapima akaambiwa uko sawa, lakini bado anapata maumivu. Watu ambao wa namna hiyo pia tuna deal na mfumo wa misuli. Lakini kuna wengine pingili zinaweza zikapata nyufa kidogo na nini. Sasa kwenye mwili wa binadamu, kila kiungo cha mwili wa binadamu kina kazi yake. Kuna viungo vyenye jukumu la kuimarisha mifupa ya binadamu, vipo. Kwa hiyo mtu ambaye pingili yake inaweza kuwa imelika na hajapata ajali kwenye maisha tu ya kawaida, pingili imelika au ina nyufa na hajapata ajali, ina maana viungo vyake vya kuimarisha mifupa lazima vitakuwa na hitilafu katika utendaji kazi wake, na ndio maana imesababisha mifupa kuwa dhaifu na kupata nyufa au kulika. Sasa kwa mtu wa namna hii, sisi tuna deal na mfumo wa mifupa, lakini pia tuna deal na maeneo au na viungo vinavyowezesha kuimarisha mifupa ili mifupa yake kwa ujumla iweze kuimarika na kurudi katika hali yake ya kawaida. Reflexology inatambua matatizo ya watu pingili kulika na labda kupata nyufa, nizungumze vitu kama hivyo. Lakini kwa wengine ambao wanakuja wana changamoto ya diski, kuna watu wana changamoto ya diski. Sasa kwenye reflexology diski zipo, maradhi ya diski yako ya aina tofauti. Kuna zile diski ambazo zimeathirika kabisa, zimesagika kabisa. Kwa kweli huyo reflexology kwanza tumekatazwa kama wataalamu wa reflexology kutibu mtu wa namna hiyo ambayo diski yake imesagika kabisa, huyo hapana. Lakini kuna wale ambao diski imechomoza kidogo nje, lakini yale maeneo ya katikati ya diski yako salama, ila imechomoza kidogo nje, hao tunaweza kuwapatia matibabu. Kuna majina ya kiutaalamu. Mtu akija na ripoti hizo kutoka kwa wataalamu hospitals, medical doctors, medical professionals wa hayo maeneo, zile ripoti kuna namna wanavyoelekeza. Kwa hiyo sisi tunasoma ripoti, tukiona hii ripoti iko nje ya uwezo wetu, hatuwezi kumpatia matibabu mtu namna hiyo. Lakini ripoti hii iko ndani ya uwezo wetu, tunaweza kwenda naye vizuri tu, na baada ya muda kidogo akaimarika vizuri.
Reflexology, fahamu tiba kupitia mishipa fahamu iliyopo kwenye nyayo za mguu inayowezesha mwili kujirudisha katika hali yake ya kawaida bila kutumia madawa, iwe madawa ya mitishamba au madawa ya kizungu.
Mfumo wa fahamu. Kuna maradhi mbalimbali ambayo yanaweza kuathiri mfumo wa fahamu. Kwa mfano ugonjwa wa stroke. Ugonjwa wa stroke, tiba ya reflexology inatambua ugonjwa wa stroke. Mtu anapata stroke pale kwenye ubongo. Ubongo pia huwa unapokea damu, ubongo pia huwa unapokea hewa safi. Sasa mtu alopata stroke, kuna kamshipa kwenye ubongo huwa kanavilia au kanajaa, kakivilia au kakijaa, kanafanya damu isipite vizuri kwenda kwenye ubongo, kanafanya ubongo usipokee hewa safi. Matokeo yake mtu anapata stroke. Stroke inaweza kupelekea paralysis, mtu akaparalyze eneo fulani la mwili, kupooza namaanisha. Sasa kwa watu wa namna hii, sisi tuna deal na viungo vinavyofanya kazi pamoja na mfumo wa fahamu, hususan maeneo ambayo huyu mgonjwa ameathirika. Stroke inaathiri ubongo na inaathiri maeneo mengine ya mwili. Kwa hiyo sisi kama wataalamu wa reflexology tunakwenda Kudili na mishipa ya fahamu ya ubongo, lakini pia na mishipa ya fahamu ya viungo vinavyofanya kazi na mfumo mzima wa fahamu, lakini pia na maeneo mengine ambayo stroke imeathiri au ambayo maeneo mengine ambayo yamepooza kwa sababu ya hiyo paralysis ambayo imetokana na stroke. Kwa hiyo kwa kushtua mishipa ya fahamu ya maeneo hayo ambayo mgonjwa ameathirika, baada ya muda fulani tunaamini huyu anaweza kukaa sawa au kuimarika au kupata nafuu, kwa sababu tiba hii ya reflexology inategemea na mishipa ya fahamu ya mtu namna anavyopokea. Chochote kinachofanyiwa usisimuaji matokeo yake ni kusisimuka, au kinachoshtuliwa matokeo yake ni kushtuka. Kwa hiyo usisimuaji tunaofanya wa mishipa ya fahamu kupitia nyayo, ukirespond au mwili wako ukipokea kwa haraka huu usisimuaji kupitia nyayo, mwili wako ukipokea kwa haraka msisimuko kupitia nyayo, unaweza kukaa vizuri mapema. Kichelewa inaweza kuchukua muda kidogo, na inategemea tatizo limekuathiri kinamna gani. Lakini tunachoweza kusema baada ya siku kadhaa au baada ya muda kadhaa, whether ni wiki au ni siku, huyu mtu anaweza kukaa vizuri, kuimarika au kupata nafuu. Lakini inategemea namna mishipa yako ya fahamu inavyopokea. Ikipokea kwa haraka unakaa vizuri mapema. Kichelewa kupokea usisimuaji inaweza kukuchukua muda kidogo, na inategemea tatizo limekuathiri kinamna gani. Hiyo ndio tiba ya reflexology. Kiufupi, reflexology haichagui jinsia wala umri. Watu wa jinsia zote, wanawake, wanaume, reflexology inaweza kuwasaidia. Watoto wadogo, vijana, watu wazima, wazee, reflexology inaweza kuwasaidia. Lakini pia sio watu wanaoumwa peke yao, hata watu wanaotaka kufanya reflexology kwa ajili ya kuimarisha afya zao, hii tiba inaweza kuwasaidia. Kwa hiyo sio lazima uumwe ndio utafute watu wa reflexology. Inaweza kuchukua muda kidogo, unaweza kutumia nguvu nyingi, na unaweza kutumia resource nyingi kwa ajili ya kupata recovery, lakini ukiwa unafanya kwa ajili pia ya kuimarisha afya inaweza kukusaidia zaidi. Kwa hiyo sio wagonjwa pekee, watu wanakuja kwa ajili ya kuimarisha afya inaweza kuwasaidia. Hiyo ndio tiba ya reflexology. Kwa hiyo karibuni sana Goodlife Reflexology. Tupo kwa ajili ya kuwapa matibabu ambayo yanaweza kusaidia kuimarisha afya zenu na kuwaponya kiujumla.
Reflexology, fahamu tiba kupitia mishipa fahamu iliyopo kwenye nyayo za mguu inayowezesha mwili kujirudisha katika hali yake ya kawaida bila kutumia madawa, iwe madawa ya mitishamba au madawa ya kizungu.
Umeelewa kwa ufupi kuhusu tiba ya reflexology, jinsi reflexology inaweza kusaidia mifumo ya mwili mzima kupitia kwa mtaalamu mwenzangu. Kwa ukweli reflexology inaweza kusaidia watu wa jinsia zote na kwa watu ambapo wana matatizo mbalimbali. Lakini nitoe ufafanuzi tu kidogo. Tiba ya reflexology haina madhara kwa matibabu ya mahospitali. Watu wengi wakije vituoni au wakije sehemu tulipo, anaweza kukuuliza kwamba sasa dawa ambapo nipewa na daktari fulani naweza kuziacha. Sisi kwa matibabu tunayotoa hayana madhara kwa matibabu ya mahospitali. Niseme ni tiba saidizi inayowezesha mwili kujirudisha kwenye hali yake ya kawaida bila tatizo lolote, ukiendelee na tatizo la hospitali. Niseme kwamba kwa wagonjwa wa tatizo la pressure au tatizo la sukari, reflexology jinsi mwenzangu walivyosema inaweza kutoa msaada au tunaweza kuwapa matibabu kwa kuwezesha miili yao kujirudisha kwenye hali ya kawaida bila kuacha dawa ya pressure au bila kuacha dawa ya sukari. Na niseme hivi, mgonjwa wa sukari tukiwa tunampa matibabu tunadili na kongosho, ili kwa kuwezesha kongosho kujizalisha insulin, daktari aliyomwanzishia dawa yeye mwenyewe na yeye anaendelea kumfuatilia ili anampa ushauri kama alikuwa anakunywa mara ngapi, anamwambia punguza kutokana na jinsi anavyoona hali yake inaendelea vizuri. Niseme kwamba reflexology kwa watu wazima, kwa ufupi, sisi kama watu ambapo tuna wazazi wetu wale ambapo bado tuna wazazi ambapo wana umri mkubwa, reflexology ni nzuri. Si lazima usubiri mama au baba apate tatizo lolote, lakini tiba ya reflexology inaweza kumwezesha kuendelea kuwa na afya nzuri, kuwa na furaha, Kuwa na afya nzuri. Unajua watu wakiwa na umri mkubwa anaanza kuwa na tatizo la mfumo wa mkojo, anaanza kuwa na tatizo la joints, niseme kwenye viungio, anaweza kuwa na tatizo kama hilo. Hao tunaweza kuwasaidia, si lazima usubiri awe na tatizo la kutoweza kusimama au kuanza kuumwa mwili mzima. Anaweza kuwa anakuja mara tano tu ndani ya miezi mitatu. Ningeomba kama una mzazi unaweza kumleta mara mbili au mara moja kwa wiki, au kapata tiba mara tano ndani ya miezi mitatu, utakuwa umemsaidia mzazi wako. Na nirudi niseme kwamba tiba hii watu wengi wananipigia simu au wanapiga simu kuuliza kwamba hivi huwezi kunielezea ili mimi niweze kujipa matibabu au mtoto wangu aweze kunipa matibabu. Kwa ufupi ni kitu ambapo hakiwezekani. Ni taaluma, lazima uingie shule uweze kusoma namna ya kutoa matibabu kwa kuwezesha mwili kujirudisha kwenye hali ya kawaida. Niseme tiba ya reflexology ni taaluma, lazima usome ili uweze kuelewa jinsi ya kutoa matibabu. Na ni sio siku moja na sio siku mbili, inaweza kuchukua miaka miwili, mitatu, minne. Tiba ya reflexology inaweza kusaidia watu wa alika mbalimbali, lakini niseme kuhusu wale ambapo hatuwezi kuwapa matibabu. Mfano naweza kusema kwamba kuna wale ambapo wamepata ajali. Huyo ambapo amepata ajali, kwa ukweli tiba ya reflexology haiwezi kumsaidia, au huyo ambapo amefanyiwa operation kwa kipindi kifupi, niseme kwamba ile operation kubwa ni mpaka lazima mpaka baada ya mwaka mmoja ndio tunaweza kudili na viungo vyake. Au huyo ambapo amepata operation ndogo ni mpaka miezi 6. Au niseme watu wa malaria, sisi reflexology haiwezi kutoa msaada, au hao wanaoharisha, wanaotapika hatuwezi kuwasaidia. Lakini wengine tunaweza kuwapa matibabu. Niseme bado tuko ndani ya mikoa miwili, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Mwanza. Hapa Dar es Salaam tupo Tangi Bovu kwa Komba, mkabala na Oilcom. Mwanza tupo Ghana, ni kituo cha Ghana, barabara ya Green View, ukiwa unaelekea mnara wa Voda, baada ya kanisa la Sabato tuko hapo. So ukiwa unahitaji kujua zaidi kuhusu tiba ya reflexology au namna reflexology inaweza kuwezesha mwili wako kujirudisha kwenye hali ya kawaida, unaweza kuwasiliana nasi kupitia hizo simu zinazopita kwenye TV yako. Niseme kwamba reflexology inaweza kusaidia watu wa jinsia zote. Nashukuru sana kwa kufuatilia kipindi cha tiba ya reflexology. Nadhani Mungu akipenda utajua zaidi. Mungu aendelee kuwa nanyi. Asante.
Reflexology, fahamu tiba kupitia mishipa fahamu iliyopo kwenye nyayo za mguu inayowezesha mwili kujirudisha katika hali yake ya kawaida bila kutumia madawa, iwe madawa ya mitishamba au madawa ya kizungu. Ni tiba inayotolewa kupitia nyayo za miguu kwa wenye matatizo mbalimbali kama vile presha, sukari, mwili kupooza, pingili kupishana, uti wa mgongo, mwili kuuma, uzazi, heshima ya ndoa, maumivu ya kichwa, nyonga na kadhalika.